Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Wazabuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na watumishi. Tulikuwa na deni la shilingi milioni 751. Kwa mwaka huu wa fedha unaendelea 2024/25 tulitenga milioni 237 na so far tumeshalipa 198 na tuna uhakika tunaendelea kulipa kwa kadri ya makusanyo yetu yanavyokwenda. Lakini kwa mwaka wa 2025/26 tumetenga milioni 226,
Deni jumla lilikuwa shilingi ngapi?
Milioni 751,
Mkatenga mwaka huu tunaoendelea nao shilingi ngapi?
milioni 237. Alafu tumetenga tena milioni 226.
Mmetenga 200,
26.
226. Mmeipataje?
Hii ndio ya mwaka huu.
Mmeipataje?
Tumeitenga kutoka kwenye mapato yetu ya ndani.
Mmeipataje? Yaani nyinyi mmekaa mkasema tuweke tu 226.
Tuliangalia trend pia ya mapato yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na
Sio trendi. Trend haiwezi kukufanya uwe wameongeza kuweka hata milioni 50. Kwa mfano, mna watumishi wanao mitatu, miwili, mmoja. Mnasema huyu wa mmoja huyu atusamee. Hawa wengine hawa wa nyuma wote tuwalipe. Lakini hawa wa mmoja huu ndio wanadai milioni 400 na alafu hawa wa miaka hii ya nyuma ni milioni 68. Unachukua milioni 68 unaweka, unasema na justification. Ukifika kwenye hichi kikao ukiulizwa unasema mheshimiwa, kuna justification ipi? Tuliona kuna watu walikuwa wanadai miaka 6 tumewaweka wote. Wa miaka 5 tumewaweka wote. Wa miaka 4 tumewaweka wote. Wa miaka 3 tumewaweka wote. Wa miaka 2 tumewaweka wote. Tukaona hao wa mwaka mmoja watuvumilie mwaka ujao. Mtu anasema hii ni justification, au sio jamani? Sasa what is your justification?
our justification, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulikuwa tunaangalia madeni yale na ukubwa. Mfano bajeti hii iliyopita tulitumishi nao tudai fedha ya milioni 1 kwenda chini, wote tumewalipa.
Lakini hiyo sio sawa. Sababu kuna mtu anadai 30,000 lakini miaka 6, miaka 5. Kwa nini hamwaweki kwa kuangalia umri wa deni? Yaani mimi nataka tuwe tunapoenda kwenye masuala ya budget au jambo lolote kulifanya, tutende haki. Kuna mtu mwingine ana mshahara wa shilingi milioni 3, anadai milioni 7. Unaanza kumpa wa milioni 3 anayodai milioni 7, unamwacha wa shilingi milioni elfu laki tatu anayedai 70,000. Huyu wa laki tatu 70,000 ni maisha. Huyu wa milioni 7, elfu milioni, nani, wa milioni 3, milioni 7 ni sehemu ya kuongeza tu. Sijui mnanielewa?
Tumekuelewa
Na mtu atakayekuja kwenye huu mkoa ujue nitakuwa nampigia budget ni lini, siku fulani, nikupe maswali ya kuuliza. La kwanza hili, la pili hili, la tatu hili, la nne hili. Wabane humo humo mpaka wanyooshe mambo. Ili mkiwa mnakuja mjiandae. Haya, lete maneno.
hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kile kigezo cha umri ndio hicho tunahitaji kukaa, lakini kuhusu madogo ndio hayo tunayosema kwamba
Mpe afisa utumishi. Hapa mmepangaje kwenye hii budget, kwenye hiyo kutangulia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga kwamba hiyo 226 tutawalipa wale ambao miaka ya nyuma kuliko hawa ambao wanadai miaka hii ya karibuni.
Wangapi wanadai na wanadai shilingi ngapi miaka 6 iliyopita? Si mmekuja hapa kwenye kikao mmejiandaa.
Ndio Mheshimiwa, lakini kwa hii 226 tumechambua wale ambao wanadai miaka ya nyuma, lakini hawa
Mingapi nyuma? Yaani kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani? Ndio tunataka tujue ili mwakani tujue wale tulimalizana nao. Figa bila kujua nani anaenda kulipa. Na mtu ajue kwamba hiyo pesa yake mwaka huu ipo kwenye budget atalipa. Si umemwona mkuu wa wilaya? Yeye ana access kwenye kikao hiki. Hivi yule mhudumu ana access? Nani wa kumtetea? Ni sisi. Umenielewa? Sisi ndio wa kumtetea. Tusipomlinda, tusipomtetea kwa kumuonyesha kwenye, kwa sababu kitachofuata madeni yatalipana ya wakubwa mno. Wadogo wataachwa. Kwa hiyo tuone kabisa hii budget ni hii. Na hii ndio umuhimu wa kikao cha baraza la wafanyakazi.
Na mimi nashangaa wafanyakazi wanakaaje baraza wanashindwa kuhoji mambo kama haya. Mnafanya mabaraza ya wafanyakazi, mnafanya kupitisha bajeti. Lile la pili no. Na wengine mnafanya baada ya kupitisha hata baraza la madiwani, mmemaliza ndio mnaenda. Mangi anajua ninachosema kule Songwe. Mmeenda kwenye baraza la wafanyakazi mmemaliza kupitisha bajeti. Sasa mlienda kufanya nini? Kutimiza wajibu, sio kutekeleza utaratibu wa kibajeti. Si ndio? Kwa mimi nataka turudi kwenye utaratibu. Tuwapatie fursa wafanyakazi waangalie haki zao zipo. Twende kwenye watu wa zabuni.
469 la wazabuni, na deni hili ni la muda mrefu, lakini limeshafanywa uhakiki na mwaka huu tulitenga milioni 68, tushalipa milioni 39. Bajeti inayofuata tumetenga milioni 78.
Ili ulilipe miaka mingapi?
Mpango wetu ni kulilipa ndani ya miaka 3.
Kwa nini miaka mitatu? Hivi 60 na 70 kwenye milioni 400 ni shilingi ngapi? Milioni 130. Milioni 400 kwa miaka mingapi utalipa? Kama miaka mitatu, mwaka ujao utabeba milioni 300.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakusanya mapato, bahati nzuri huwa tuna correct. Kwa hiyo kuna kuaga na bakaa, na hizo bakaa huwa ndio zinatusaidia sana kupunguza.
Mbona bakaa ya mwaka huu kuna mtu ana miaka 9 ana hela yake amewasupply, si ndio?
Ndio.
Hamumpi interest yoyote, hamjui ametoa wapi hela yake, nyinyi mmekaa na hela yake mna enjoy. RPC, huu ni uhalifu sio uhalifu? No, serious, huu ni uhalifu sio uhalifu? Yaani unajua mimi natafakari, Nafikiria angekuwa amesupply murugo papa mtu ya watu, ungekaa na hiyo hela siku zote hizi? Kweli mimi nawaambia nyinyi mkitoka kwenye hizo nafasi ndio mnakuja kufanya hiyo biashara. Mkitengeneza mazingira haya ya biashara kwa wafanyabiashara, hebu fikiria wewe ukikaa upande wa biashara ndio unafanya huko 9 years, hela ya mtu imekaa imestick, na upo mtu ofisini umepiga 4, you are enjoying life, unaona maisha sawa sawa. That is really unfair. Real unfair. Na tukijenga utamaduni wa kufurahia hii hali, tunajijengea laana isiyo na sababu. Very sorry to say this. Hatutendi haki. Sisi ndio tumepewa daraja la kuwakuza wafanyabiashara wawe mabilionea. Kazi yetu sisi sio kuwatengeneza wafanyabiashara kufilisika. Kazi ya kiongozi, kazi ya mtumishi ni kutengeneza wale waliochukua option, kwa sababu sisi tunalipwa kwa jasho la wao. Wao ndio wanahangaika kupambana na njia walipe kodi. Wakilipa kodi zinatengwa, zinaletwa mishahara yote, nini huku development. Sisi tunawafikiriaje wao? Eti jamani. Maanake angalau mimi nimekuja mwaka jana hapa, sijui hata madeni ni nani mnamdai, lakini natafakari, naona namna maumivu ya mtu anayefanya biashara kudai yalivyo. Huyu mtu kufuatilia tu hilo deni anatumia hela nyingi mno. Si ajabu alikopa kuliservice deni hela nyingi mno. Sisi tunajisikiaje kwenye manunguniko ya watu? Kwa sababu tubadilike, tujione. Hebu chukulia ni wewe. Au nyinyi sio wazazi hapa? Nafikiria hizi kazi zinadumu milele. Lazima tu change mindset. Tufikirie kwa kuwafikiria wengine zaidi, tusijifikirie sisi. Sasa nataka mkae mpange namna ya kulipa hili deni mwaka huu na mwaka ujao uliishi. Kwa tokeni nende pale, wakati mnakuja kuyajibu mengine, mje hapa na majibu ya kujibu lipa hili deni. Sio sawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.